Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hiki ni kipindi cha pili katika mfululizo na silsila ya vipindi vya namna ya kuswali kwa mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha waqumu lillahi qanitin, na simameni katika kuswali hali ya kuwa mnasimama kwa unyenyekevu. Na hadithi tuliyotaja katika kipindi kilichopita cha Imran ibn Hussein radhiallahu anhu alipokuwa na ugonjwa wa basir, alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi atasali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha salli qa'iman, swali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kwa kukaa kwa kusimama, basi ndio faqa'idan, uswali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa hata kwa kukaa pia huwezi, fa ala jamb, uswali kwa ubavu. Na hizo zote inshallah tutaeleza kwa details au kwa tafsili. Kwa leo inshallah tutaonesha namna ya mtu akiwa ni mgonjwa atasali vipi. Kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqumu lillahi qanitin, basi msimame katika sala hali ya kuwa muna unyenyekevu. Maulama rahmatullahi alaihim wakasema kuwa mtu ikiwa aweza kuswali kwa kusimama, inampasa aswali kwa kusimama, hasatan sala ya fardhi. Ikiwa anaweza kusimama katika sala ya fardhi na hakusimama kakaa, basi sala yake ni batil. Ama sala ya sunna, ikiwa anaweza kuswali kwa kusimama lakini akaswali kwa kukaa, swala yake ni sahih, lakini thawabu atapata nusu yake. Na ikiwa aweza kwa kukaa akaswali kwa ubavu, sala yake itakuwa ni sahihi, lakini atapata thawabu nusu ya hiyo, lakini sala yake itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo namna ya kuswali kwa kusimama, na sampuli ya kwanza maulama rahmatullahi alaihim wanaita al-intisar, na intisar ni kuwa mtu amesimama kwa kiwiliwili chake chote pamoja na kifua na mikono, ameswali kwa kusimama, na hiyo ndio asli ya kuswali, ima ni sala ya fardhi au sala ya sunna au swala nyinginezo zozote kama sala ya janaza, sala ya tahajjud, swala zozote ni kuswali kwa kusimama. Kwa hivyo asli ya kuswali ni kuswali kwa kusimama, na awe uso wake pamoja na kifua na mabega na mkono wa kulia ameweka juu ya mkono wa kushoto katika kifua chake huku ameelekea kibla. Na inshallah mpaka hapo tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.